Ninarudia na ninarudia sana kwa msisitizo, hakuna kampuni inayoruhusiwa kuwaambia wananchi wasajiliane kwa kutumia kitambulisho kingine cha NIDA. Kila mtu, kila Mtanzania anatakiwa asajili laini yake kwa kutumia alama za vidole akionyesha kitambulisho cha NIDA cha kwake. Hakuna kusajiliana, marufuku kusajiliana. Lakini pia kila Mtanzania anaruhusiwa kusajili laini moja kwa kila mtandao. Voda sajili moja, Tigo sajili, TTCL moja. Ukitaka laini ya pili kwa mtandao ule ule ni lazima uombe kibali TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na ni lazima wakuruhusu, na wakiruhusu ndio watawasiliana na mtandao ule unaohusika kuweza kusajili laini ya pili au hata ya tatu, lakini lazima upate kibali kutoka TCRA. Ni marufuku kumsajilia mtu ambaye sio anayehusika, kwa sababu kosa lolote kimtandao likifanyika kuanzia sasa hivi tunakukamata wewe ambaye ndio mwenye kitambulisho cha NIDA. Msikubali wananchi, msikubali kudanganywa, msimsajilie mtu ambaye humjui, maana unapomsajilia hujui atawasiliana kivipi. Anapotukana hata kuambia kwamba mimi nimemtukana mtu fulani, isipokuwa tutakuja tukukamata wewe na tunakufunga jela, kwa sababu mawasiliano tunataka yatumike kwa maendeleo, na mawasiliano haya haya tunataka yatumike kwa kutulinda sisi Watanzania.
Mpaka sasa kuna watu wote ambao mmewabaini wametumia vitambulisho vya watu wengine?
Wameshatueleza tena watu wenyewe. Kuna watu wameeleza kabisa, mimi ni diwani, nimesajiliwa wapiga kura wangu 22. Tukawaambia ni marufuku, ni kosa. Kwa hiyo nenda kwenye kampuni ya simu iliyokusajili, unaenda na yale majina, unawaambia wafute, wafute kabisa zile laini mpaka aje yeye mwenyewe azisajili. Kwa hiyo leo, baada ya leo mtaanza kuona mabadiliko. Kuna watu watakuwa hawawasiliani kabisa, ni lazima uende wewe mwenyewe, aidha na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Bahati nzuri tumewasiliana na wenzetu wa NIDA, kwa kweli wameshatoa vitambulisho vingi sana na wameshatoa namba nyingi sana. Ukiwa na namba, nenda kasajili laini yako wewe mwenyewe na iwe yako, uitumie vizuri wewe mwenyewe. Usimsajilie mtu na wala mtu mwingine asikubali kusajiliwa kwa namba ya mtu mwingine, kwa sababu likitokea kosa lolote tunakukamata wewe. Simu ikipotea, mtu akiichukua kiharibu, tunakutafuta wewe, tutakupata. Na ndio maana ya kusajili kwa alama za vidole na kwa kutumia kitambulisho cha NIDA, kwa sababu utajulikana tu. Alama za vidole, bahati nzuri kwa kweli Mungu alivyotuumba, alama za vidole ni za mtu mmoja tu, hata mko pacha, alama ya kidole cha kwako huwezi kuwa sawa sawa na pacha mwenzako. Sheria ziko wazi. Sheria kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, sheria ya EPOCA ya 2010 na iliyofanyiwa marekebisho mwaka jana 2019 inaeleza wazi wazi hatua za kuchukua, hatua kali za kuchukua dhidi ya mtu ambaye anamiliki laini ambayo sio yake. Kuna kifungo cha kuanzia miaka 5 mpaka miaka 30 na faini ya kuanzia milioni 10 mpaka milioni 50 na kuendelea kwa jinsi mahakama itakavyoona. Lakini ni makosa na hatua zitachukuliwa. Na narudia, mwisho ni leo. Kama umesajili kwa namba ya mtu mwingine, nenda kapeleke namba yako ya NIDA, utapata kitambulisho chako. Bahati nzuri tumeambiwa na wenzetu wa NIDA, tunafanya vikao mara kwa mara, tayari namba zimetoka za kutosha sana kwa watu wenye uhalali wa kumiliki laini ya simu. Na katika hilo nirudie, mtu ambaye anatakiwa kuwa na kumiliki laini ya simu na kutumia simu kisheria za Tanzania ni yoyote mwenye miaka 18 na kuendelea. Chini ya miaka 18 lazima utumie simu kwa usimamizi wa mzazi au mlezi. Kwa hiyo kwa watu wa miaka 18, kwa takwimu za serikali zinaonyesha tuna watu milioni 40 na kitu, na wote muda wameshatoa karibu vitambulisho vya milioni 40. Kwa hiyo tunakukiangalia kila mtu anapaswa awe na kitambulisho chake. Tutumie nafasi hiyo, twende tukasajili, kila mmoja asajili laini yake, hakuna kusajiliana na mtu mwingine.
Na mpaka sasa zoezi la kujiandikisha kupata kitambulisho hicho limefikia wapi sasa?
Tuko asilimia nyingi sana, siwezi kuzungumzia ishu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya NIDA, lakini kwa vikao tulivyo navyo wako zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, kama kweli ni Mtanzania na unataka kumiliki laini yako ya simu, tunaamini kabisa unaweza kupata kitambulisho.